Kusema ukweli kwa timu zote mbili, kusema kweli kwa timu zote mbili za maveterani wa Yanga na maveterani wa Pamba, wameonyesha kiasi kwamba wakati wa ujana wao walikuwa wako vipi na mpaka sasa hivi umri wao wako vipi. Ukiangalia idara zote zimekamilika, watu wanacheza kama vile zamani walivyokuwa wanacheza wakati wa umri wao ukiwa mdogo. Mpaka sasa hivi umri wao umekuwa mkubwa, lakini ile akili ya kimpira ile bado wanayo. Umeona, ila mwili tu jinsi ya kusukuma ndio inakuwa kitu kigumu sana, lakini all, yani yote kwa yote ni mchezo ambao ulikuwa wa kusisimua sana. Mechi ilikuwa nzuri, umeona watu wote wameonyesha vipaji kwa timu zote mbili, si Yanga maveterani wala si Pamba, wameonyesha kabisa wale wako vizuri. Ndio sasa hivi cha kuangalia kwamba maveterani wa Yanga na maveterani wa Pamba wanaonyesha kwamba wakati wa ujana wao walikuwa wanafanya sana mazoezi. La msingi kwamba hawa vijana sasa hivi ambao wapo hapa makao wameangalia hii mechi, umeona lazima wazingatie kwamba nidhamu kwanza, nidhamu; pili, mazoezi. Wawe yani mazoezi kwao ndio kama chakula chao. Ndio maana unaona sasa hivi maveterani wa Pamba, umeona maveterani wa Yanga wanacheza mpira kiasi kwamba hata watu wakuja kuangalia mpira wameenjoy. Kwa sababu gani unafikiri? Kwa sababu hawa wachezaji wote hawa wakati wa ujana wao walikuwa wanafanya sana mazoezi. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nafanya sana mazoezi. Kwa hivyo tunacheza mpira tunaonyesha kwamba tulivyokuwa ujana wetu tulikuwa vipi na sasa hivi umri wetu umesogea tumekuwa vipi. Ukimwangalia Fumo, ukimwangalia Masatu Magere, umeona, ukimwangalia Chuji, ukimwangalia Chinga, unaona kabisa nao wako vizuri, watu wanacheza mpira wako sawa sawa. Yaani vijana sasa hivi hii inakuwa fundisho kwao kwamba lazima wafanye mazoezi na waheshimu viongozi wao na makocha wao.